Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustine Ndugulile ameitaka bodi tendaji ya maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kufanya kazi kwa kushirikiana na taasisi nyingine ili kuboresha utendaji kazi. Dr. Ndugulile ametoa maagizo hayo Mei 2 alipokuwa akizindua bodi tendaji ya kwanza ya Mamlaka ya maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali yenye wajumbe 7.
Kama nilivyosema katika maelezo yangu awali, kuna sheria mpya na muundo mpya, kuna uongozi mpya. Kwa hiyo sasa tunachotaka kuja kukiona ni utekelezaji sasa wa ile sheria kikamilifu, kwa sababu mmepewa meno ya kisheria, tunawaomba mwende mkaisimamie sasa sheria kikamilifu. Lakini pili, katika utekelezaji wa sheria inawezekana kukawa na changamoto mbalimbali kuhusiana na majukumu, na haya mengine na sisi tumeanza kuyaona. Ni wajibu wenu sasa kwenda kukaa na kuyasimamia vizuri. Kuna maeneo mtaguzana na mtakwaruzana na watu wa TBS kwa sababu nao wana majukumu ambayo kidogo yanafanana. Kuna majukumu ambayo yanafanana na wenzetu wa TFDA. Kuna majukumu yanafanana na Forensic Laboratory ya polisi. Mkae mwelewane, nani afanye nini na nani asifanye. Sijui mnaelewana vizuri. Lazima tuende tukayauishi. Zote hizi ni taasisi za serikali na wote tuna lengo la kuhudumia serikali hii na wananchi wake. Hatuwezi tukaandika kila kitu kwenye sheria, lakini vitu vingine vinahitaji busara. Mkishindwa kuelewana, mlete kwetu, sisi tutayanyoosha. Hilo ni moja ambalo nilikuwa nataka niliseme. Lakini la pili, hii ni mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Mligusia swala la ithibati, ni swala muhimu sana na nyeti, kwa sababu taasisi hii ndiyo imepewa majukumu ya kisheria ya kusimama na mahakamani na kusema sampuli hii ndi hii na hiki ndio hicho ambacho kinachopaswa kuwa, iwe ni madawa ya kulevya ama ni utambuzi wa mtu ama ni sumu ya aina fulani. Sasa ni lazima tuwe na ithibati. Huwezi ukaenda ukasimama, mtu anaweza kaja akakuchallenge hicho unachokisema wewe una uthibitisho gani kwamba hicho ndio hicho. Kwa hiyo lazima na nyinyi mpate mtu atakayekuja kuwasimamia ule ubora, ili vile majibu mnayatoa yawe ni majibu ambayo yanaaminika ndani ya nchi na yanaweza kusimama nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo
Naye Mkemia Mkuu wa Serikali Dr. Fidelis Mafumiko amezitaja changamoto anazokabiliana nazo katika utendaji kazi huo.
sheria mpya, kuna mkemia mkuu wa serikali mpya na tuna bodi mpya. Kwa hiyo sasa nyinyi wote mmekuja katika wakati mwafaka ambao sasa utekelezaji wa sheria ile ambayo na nyinyi wenyewe ndio mliiomba na sisi kama wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliwapitishia, muje sasa muanze kuanza kuisimamia vizuri utekelezaji wa ile sheria kikamilifu, kwa sababu sheria yenyewe bado ni mpya sana, ina chini miaka miwili. Naamini bado kuna mambo ya msingi ambayo tunahitaji kwenda kuyasimamia. Kwa hiyo bodi mpya mmekuja wakati mwafaka sana, wakati tumefanya mabadiliko haya ya sheria, lakini mahitaji na majukumu ya mkemia mkuu wa serikali yamezidi kuongezeka. Mkemia mkuu wa serikali ameongea kwa ufupi majukumu, ingawa aliainisha kwa ufupi, lakini ni mapana sana, na mimi naomba niwakumbushe, taasisi hii ina mamlaka ya kusimamia vielelezo na sampuli zote zinazohusiana na makosa ya jinai. Inasimamia usalama na ubora wa bidhaa. Inasimamia utatuzi wa migogoro ya kijamii, ikiwa ni pamoja na watoto waliotelekezwa ambayo sasa hivi inazidi kufuma, si ndio? Vile vile inahusiana na masuala ya uchafuzi wa mazingira, inahusiana na masuala ya usalama wa chakula na mengine mengi sana. Sasa bodi mtakuwa na majukumu makubwa katika kusimamia uendeshaji wa taasisi hii, kusimamia teuzi mbalimbali ndani ya taasisi hii, kusimamia ajira pamoja na maslahi ya watumishi, kusimamia miongozo na kanuni zinazowezesha utekelezaji wa sheria ya mamlaka, Kuidhinisha bajeti pamoja na taarifa za fedha za mwaka, kuidhinisha na kumshauri waziri kuhusiana na sera mbalimbali zitakazowezesha utekelezaji wa shughuli na majukumu ya mamlaka, kuidhinisha ada za huduma mbalimbali ambazo zinatekelezwa katika mamlaka hii, kumshauri waziri kuhusiana na utendaji na uongozi wa mamlaka na majukumu mengine mengi ambayo yatakuwa yameelezwa. Kwa hiyo bodi ina majukumu makubwa sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti mpya wa bodi tendaji Profesa Esther Jackson amesema ataungana na wenzake na kutumia miongozo waliopatiwa kama vitendea kazi kutimiza majukumu yao na kutumia miongozo waliopatiwa kama vitendea kazi kutimiza majukumu yao.
Kuwezesha ufikiaji wa maamuzi mbalimbali. Tutatumia miongozo uliyotupatia kama vitendea kazi vya bodi yetu, na sio maamuzi tu mbalimbali yaliyopo sasa hivi, hata ubunifu wa mambo mengine ambayo yanaweza kufanyika katika taasisi hii ili kuweza kuiendesha nchi yetu inavyostahili.